Habari, karibu katika tutorial za kutengeneza website, na leo nitaelekeza kitu kipya. Nitaelekeza jinsi ya kutengeneza login form. Kama kawaida nitaanza kwa kulisave kwanza hili faili. Kwa hiyo nitasave kwenye mafolder yangu yale ya siku zote. Kwa hiyo hapa nitasave kama login form.html. Kwa hiyo baada ya kusave hivyo, naweza nikaendelea na faili langu. Kwa hiyo nitaanza kuopen HTML kama kawaida. Hii inarahisishia kwamba ukishaweka HTML inakuja vyote, kwa hiyo ili kuweza kuokoa muda. Kwa hapa hivi vitabu nitaipa jina la login form. Nitaanza kufanyia kazi body sasa. Kwa kwenye body hapa hivi, naweza nikaanza na heading 1 kwamba nijulishe kwamba hii heading naongelea masuala nini ya form. Kwa hapa naweza nikaandika login form kama hivyo. Baada hapo naweza nikaanza kuweka sasa form yangu kwamba hapa hivi naweza nikaweka form. Kwa hiyo form, kwenye form naweza nikaweka label kwa ajili ya kuonyesha kwamba hii ni nini. Kwa hiyo naweza nikaweka label kwamba username. Aha. Baada hapo naweza nikaweka input type sasa kwamba user aweze kuinput maneno. Input type is equal to text, text. Kwa user ataingiza text, name is equal to username kama hivyo. Kwa hiyo kwa sasa niishie hapo, nitaongeza vitu vingine baadaye kama itahitajika. Naweza nikaweka label nyingine, label kwa ajili ya nini? Ya password. Password kama hivyo. Pia naweza nikaweka input type kwa ajili ya nini? Ya password. Input type inakuwa nini? Is equal to password. Hapa lazima uweke password kwa sababu ukiweka text zitakuja text kama text, na sisi tunahitaji user akiwa anaingiza password ziweze kuwa zimefichwa. Kwa hiyo utaandika password, name kama kawaida nini? Ni password. Kama hivyo. Baada hapo utahitaji kuweka nini? Button. Kwa hapa naweza nikaweka input type is equal to button. Button value is equal to unaweza ukaandika submit, send, inategemea na mwenyewe unataka nini. Kwa hiyo mimi nitaandika login. Sawa. Kwa value ni login. Button yangu itakuwa na label ya login. Unaona? Kwa baada hapo naweza nikasave file yangu na kwenda kulifungua kule kwenye mafolder nione kama limekaa vizuri au vipi. Kwa naweza nikaja kwenye mafolder yangu hapa hivi. Hapa hivi login form hii hapa. Kwa hiyo naweza nikaifungua. Kishaifungua inakuja kama hivyo kwamba login form unaweza kuweka username, password na uka login kama kawaida. Unaweza ukaweka break zikae kwa chini. Kwa hiyo hapa naweza nikaweka break, br break. Break unaweza ukaifungia hii hapa au ukaiacha hivyo hivyo. Kwa hiyo nimefungia br break, nyingine tena hapa na save, ngoja nije ni refresh huku. Ukirefresh unaona imekaa kama hivyo. Kwa hiyo hapa hivi unaweza ukaandika username yako. Ukiandika kwa mfano hapa naandika Mdaki Junior, labda at gmail.com, password hapa naweza nikaandika password yangu kama hivyo. Kwenye hiyo login form yako unaweza ukaweka attribute nyingine. Kwa mfano hapa hivi kwenye name unaweza ukaweka placeholder kwamba iweze kuonyesha kwamba kama user hajaandika kitu basi iweze kuonyesha kwamba hapa kuna nini. Kwa hiyo unaweza ukaweka placeholder hapa hivi kwamba input username, input username. Kwa hiyo unaweza ukasave ukaja kurefresh kama hivi. Kwa hiyo placeholder inaweza Inakaa kama hivyo input username. Inabidi tuweke nali ndogo. Na kwenye password pia hivyo hivyo, unaweza ukaweka password kwenye input type, kwenye input tab hapo unaweza ukaweka placeholder hiyo hapo, placeholder nini? Input password. Kwa hiyo baada hapo una save, kuja ku refresh huku. Yeah, nimekosea input password. Kwa hiyo ukirefresh hapo hivi input password. Kwa tukutane katika video inayofuata ambayo nitaelekeza jinsi ya kuweka element nyingine. Kama bado huja subscribe, subscribe ndio muda wako hapa kuweza kupata kila video mpya ambayo nitaiweka, na unaweza ukanifollow kwenye Facebook Mdaki Junior. Unaweza ukatembelea pia blog yangu www.kidatz.blogspot.com. Karibu sana na endelea kuwa na mimi.